Tumerudi. Masai, fungua dimba. Mada yako ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, Edward Ngoyai Lowassa ni nani?
Kila mtu akisikia jina hili, najua kwamba wengi wenu mnalifahamu, si ndio? Ni mtu ambaye amekuwa maarufu kwa muda mrefu sana sasa hivi na ni mtu chapakazi, si ndio?
Ndio.
Chapakazi. Lakini basi tuanze.
Sana.
Amekuwa haya.
Bwana hata afadhali
Ni mtu maarufu kwa muda mrefu amekuwa na ni chapakazi. Katika mfululizo wetu ambao tumekuwa tukiongelea wagombea marais kutoka katika vyama tofauti, kwa siku hii ya leo tutamwongelea huyu ndugu.
Edward Ngoyai Lowassa.
Nimemwachia yeye aseme kwa sababu analipenda hili jina, kasema mwenyewe.
Ndio.
Basi labda ningekuuliza mama hapa, Edward Lowassa ni nani?
Edward Lowassa ni mgombea urais kwa tiketi ya Chadema.
Mbona uliposema Chadema kidogo umetingishika tingishika?
Nilikuwa nafikiria hivi ni Ukawa au kumbe ni tiketi ya.
Pata
Yule ni waziri mkuu mstaafu, unaona. Alishakuwa pia waziri wa maji, kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, kwa kumfahamu namfahamu siku nyingi, ni mtu ambaye ni tuseme ni mchapakazi kwa kweli. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni mgombea kupitia Ukawa, muunganiko wa vyama hivi.
Kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate undani wa jambo. Kama ndio hivyo, twendeni kwenye Zamandani.
Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 1953. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Monduli, kisha elimu yake ya sekondari katika shule ya Arusha Sekondari na baadaye form 6 kumalizia shule ya Milambo Sekondari. Elimu yake ya juu ni shahada aliyoipata kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na masters ambayo aliipata katika chuo cha Bath kilichopo Uingereza. Lakini kabla ya kwenda kufanya masters, aliandaliwa katika jeshi la Tanzania na kupigana vita kati ya Tanzania na Uganda, vita ya Kagera. Amewahi kushika nafasi mbalimbali za serikali kabla ya kuwania nafasi ya urais, ikiwemo kuwa waziri wa wizara mbalimbali na baadaye kuwa waziri mkuu wa Tanzania katika uongozi wa Rais Kikwete wa awamu ya kwanza. Edward Lowassa alijiuzuru wadhifa wake wa waziri mkuu baada ya kashfa ya Richmond ikimtuhumu kuhusika katika ubadhilifu wa fedha hizo mwaka 2008.
Lakini Richmond imempa ushindi Lowassa kwa sababu serikali yenyewe imekiri hakuna lililoharibika pale la msingi, kwamba yeye aliwajibika kisiasa tu, kwa sababu ndani ya bunge kulikuwa na kundi kubwa limejengeka, walikuwa nia yao ni kumchafua Edward.
Lowassa alikanusha tuhuma hizo, lakini mwaka huu aliamua kutoka zaidi na kuzikemea tuhuma hizo akiwa anataka kuwania nafasi ya urais kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya mambo kutokwenda kama alivyotaraji kwa kutokuwemo kwenye majina pendekezo ya kuwania urais, aliamua kutoka na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kinatengeneza Umoja wa Wananchi Ukawa na kuteuliwa kuwa mgombea urais kupitia tiketi ya chama hicho.
Hii mnazungumza mambo, mnazungumza, hakuna utekelezaji. Tutazungumza, lakini discipline ya Malaysia na hapa ni tofauti. Hapa kuna uswahili mwingi wa kukaa bila kutekeleza mambo, mnaamua hamtekelezi. Haiwezekani katika nchi kila mtu akawa analalamika, kiongozi analalamika, mwananchi analalamika, mtu wa serikali analalamika. Haiwezi ikawa ni jamii ya kulalamika lalamika. Hapo mtu mmoja anayefanya maamuzi na anayechukua hatua.
Baada ya hiyo Zamandani, natumaini nimepata mwanga wa kutosha. Kaka pale nyuma, baada ya kuangalia Zamandani, ni kitu gani ambacho kimekuwa cha ziada ambacho ulikuwa ukifahamu kabla ya kuingia ndani ya Minibuzz na kuangalia Zamandani, ama ni kitu gani ambacho ulikuwa unakijua?
Kwanza nilikuwa sifahamu historia ya Lowassa. Ni mtu ambaye nilikuwa namjua tu kusikia jina, lakini ile historia yake kabisa nilikuwa sifahamu.
Kwa kweli jinsi ninavyomuona, huenda ni chaguo letu, huenda Mungu atajalia hapo mbele.
Kwanza kabisa kwa kufahamu historia yake, kwa leo kwa nimepanua akili kinamna fulani ya kwamba sasa huyu mgombea kulingana na jinsi ambavyo amekaa pale serikalini na jinsi ambavyo anaonyesha msimamo wake, yani Kwa hiyo naona ya kwamba hata huku alikokuja naona atatukwamua kinamna fulani hivi hata kiuchumi, kwa sababu
Mmeongelea msimamo, labda ningeuliza swali hili, mtu mwenye msimamo anaweza akahama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine?
Nadhani kama hiyo swali inawezekana, inategemea kwamba kule alipokuwepo labda kuna mambo ambayo ameona yeye hayaendi sawa, yako tofauti. Kwa hiyo akaona sasa pengine, kwa sababu hata nikikumbuka kuna baadhi ya hotuba za viongozi wa zamani kwamba maendeleo yanaweza akapatikana hata nje ya pale ulipo. Kwa hiyo inawezekana akaona jinsi alipo yeye pale atoke pengine, kwa sababu ni mzoefu, ameshakaa muda mrefu pale, ni miaka mingi. Kwa hiyo kwa yeye naona kwa maamuzi yake yeye binafsi ameona yuko sahihi, kwa sababu mpaka nyadhifa aliyokuwa ameshaipata ni kubwa.
Kwa sababu ya nani kuwasaidia Watanzania. Kule amekwama, haoni nafasi ya jinsi ya kuwasaidia kwa kule CCM. Imebidi aje Chadema na amepata hiyo nafasi na anaweza kuwasaidia Watanzania kwa kupitia Chadema, kwa sababu kule kulikuwa na kizuizi.
Labda niulize tu swali moja kwamba kawaida hata wacheza mpira unakuta wanaondoka kwenye timu zao za mpira kwa kuona kwamba labda hazina mwelekeo wa kuweza kunyakua vikombe au majagi na ni ile vikombe yao ile.
Okay, uliza swali.
Na sisi Wamasai wakati mwingine unakuta tunahama pahala na ng'ombe baada ya kuona majani hamuna.
Umeona eh?
Sasa unaweza kuniambia ni kwa nini labda unahisi mnafikiri ni kwa nini yeye alihama kule na kuweza kuhamia huku?
Edward Lowassa kuwa na msimamo alikuwa nao kipindi kwa CCM wakati anaona ana maslahi nako kule, lakini baada ya yale maslahi aliyokuwa anatarajia awe nayo hajayapata, basi haina haja kugangania msimamo. Lazima utoke tu utafute sehemu ambako utaenda utakaa na utapokelewa vizuri na utaishi ulivyokuwa unafikiria.
Okay.
Kwa hiyo mimi naona yuko sahihi kuhusu kuvunja msimamo, kwa sababu kule tayari pamoja na msimamo wake, lakini maslahi hakuna.
Hakuna, lakini mkumbuke kwamba kulikuwa kuna kashfa, tusisahau, maanake sisi Tanzania inaelekea tuna tabia ya kusahau ile kashfa ambayo ilimsababisha akajiuzuru.
Ilitokea ile.
Aliamua kuwajibika kutokana na yeye ndo alikuwa na dhamana ile, ni waziri mkuu, ndo alikuwa anasimamia kila kitu cha pale, na aliamua kujiuzuru, kujitoa kafara.
Siasa.
Ila hao wengine ambao wamegoma kujiuzuru ni wang'ang'anizi wa madaraka.
Lakini nyinyi hamuoni kwamba labda mtu mwingine madada na jibu hilo hilo swala kabla sijauliza swali langu,
Nilikuwa na mtazamo kwamba huyu mtu ni fisadi.
kitu gani ambacho kilisababisha ufikirie huyo mtu ni fisadi na sasa hivi inaelekea umebadilisha maneno yako na mtazamo wako?
Kilichonifanya nione kwamba ni fisadi kuhusu ile kashfa ya Richmond. Na sasa hivi nimebadilisha mtazamo baada ya kuona na yeye mwenyewe kujieleza kwamba mimi sikuhusika katika hili.
Namna kwa hiyo amesema dada yeye kutokana na yeye alivyojieleza hakujihusisha katika hili na
Na alisema kwamba mtu ambaye ana ushahidi anipeleke polisi au achukue hatua yoyote. Hakuna aliyejitokeza.
Kwa hiyo ikakupa moyo kujua kwamba
Kweli huyu mtu hahusiki na ufisadi.
Naam, inaonekana ni mtu mwema, sababu hao wengine ushahidi upo na mpaka
Ni mtu mwema.
Wengine wamefungwa.
wameshapelekwa mahakamani, sijui wamehojiwa, kuna wengine wamehojiwa wale wa Esco, lakini watu hawajajiuzuru.
Na hakuna aliyejitokeza mpaka leo. Kama aliona kwamba hahusiki na tatizo hilo, pale pale akikazania kwamba mimi sihusiki na issue hiyo, ila anayeona kwamba nimehusika ajitokeze hadharani, na mimi siwezi kujiuzuru kwa kipindi kile kile. Lakini kwa anaposema kwa sasa hivi kwamba oh, mimi sasa hivi na ushahidi, anayeona kwamba mimi nimefanya tatizo hilo la Richmond anipeleke mahakamani, sasa inakuwa kama ni too late.
Tumerudi Masai, dokezee kidogo kwa sababu mama pale kaingia, labda aelewe kidogo, apate mwanga kidogo kitu gani kinachoendelea kwenye minibuzz.
ndio tunazungumzia mada ambayo inasema hivi, je, Edward Ngoyai Lowassa ni nani? Tunamzungumzia kwa ujumla, kila mtu kwa mtazamo wake.
Tunamzungumzia. Yeah.
Mimi naona anaweza akatutoa kwa sababu mtu anapoahidi kitu na tunaamini kabisa kwamba anaweza akatimiza hilo analoliahidi.
Kuna tofauti gani ya Lowassa na viongozi wengine waliopita? Maana wote walikuwa wanaahidi kama kawaida, na yeye anaahidi vile vile.
Mimi naona ahadi zake ni za kweli kutokana na jinsi ninavyomuona, kwa sababu naona ana moyo afu yani ana kitu ambacho kiko ndani yake kama nashindwa kuelezea, lakini naona kama anaweza akafanya hivyo.
Kitu gani labda?
Kwa hiyo ngoja tuangalie huko alikokwenda na tujaribu kumpa ridhaa.
Sasa hivi tunachagua chama au kiongozi, ule kiongozi.
Kiongozi, lakini sikaenda sehemu ambayo
Yaani kwa chama au kiongozi anachomaanisha yeye, tumekuwa tumebebwa sana sisi wa Tanzania na hawa wagombea urais, lakini tumesahau kwamba hawa wagombea urais wako ndani ya chama na zile chama zina sera zake. Sasa sisi kati ya hapa wapi ambapo tunatambua kwamba huyu mgombea urais akikaa katika kiti cha urais, lakini ana chama ambacho kina sera. Kwa hiyo tunachagua sera na chama ama tunamchagua mgombea urais?
tunachagua mgombea urais na chama.
Hapo inakuwa kama story ya kuku na yai, nani mkubwa?
Dada kule nyuma.
Tunamchagua mgombea urais na sera za chama.
Kwa hiyo mmevutiwa na sera za
Na mgombea urais mwenyewe, kwa sababu kwanza ye mwenyewe hapendi umaskini
huyu Lowassa. Amekuwepo ni mtu mwenye maamuzi magumu sana. Nyie mna mtazamo gani?
sana.
Maana umesema sana, nakuja kwako. Mna mtazamo gani juu ya maamuzi yake?
Yaani anafuatilia, anataka kitu kisemwe na kitendeke. Sio kwamba unasema tu tunaishia kwenye maneno. Yaani anataka unasema na unatekeleza. Na alituonyesha mfano kule kwenye research. Alisema na akatekeleza, akajiuzulu.
Okay, labda kwa swali la mwisho, ni neno gani moja au sentensi moja ambayo unaweza ukasema inaweza kumtambulisha Lowassa tunapofunga kipindi?
Kwa maoni yangu na ndani ya moyo wangu, kilindi cha moyo wangu kabisa, nasema ni rais mtarajiwa wa Tanzania.
Rais mtarajiwa wa Tanzania. Okay, labda mtu ana mtazamo mwingine.
Mi naona ni mzee wa maamuzi magumu, navyoona maamuzi magumu.
Mzee wa shamtunga jina sasa. Mama, wewe unamuonaje Lowassa kwa sentensi moja?
Kwa mtazamo wangu namuona Lowassa ni mtu, tuseme ni mtu jasiri.
Jasiri. Okay, kaka.
Ni mtu anayekubalika na wananchi wote wa Tanzania.
Kipenzi cha watu.
Kipenzi cha watu. Mamake kamwambia nini? Mama amemwambia.
Au umemwambukiza mtoto.
Kama mlivyosikia mitazamo tofauti kutoka kwa wananchi na kwa wajumbe kwa siku ya leo, Inaonekana kwamba wamemkubali kama pale mtoto alivyosema kipenzi cha watu.
Ndio. Ndio.
Hiyo imefunga kabisa.
Ndio.
Ehe.
Na wewe kama unataka na wewe kusema kipenzi cha watu ama unataka kusema sio kipenzi cha watu, unaingia ukurasa wetu wa Facebook hapo unatoa hoja yako. Na kama unataka kujua kwamba kesho tutakuwa wapi ili na wewe uwe mmojawapo hapa kwenye basi yetu, tembelea hapo utaona ramani kwamba tutakuwa wapi.
Ni kweli. Na sasa hivi tupate break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Ukalie gundi usitoke hapo.